Kuna vitu ambavyo nitavikumbuka sana, ni vingi sana, labda nisaje kimoja, viwili au vitatu. Cha kwanza ni furaha ambayo nakumbuka niliipata mara baada ya Simba kuqualify mwaka 2003. Kwangu mimi jambo hili lilikuwa jambo kubwa sana. Hilo ni la kwanza. Na lingine ambalo nalikumbuka ni katika mpira, hasa katika mpira wa kimashindano. Nakumbuka kuna mechi ambayo ilikuwa ni mechi ngumu sana na mwisho wa siku tuliqualify. Nakumbuka ilikuwa ni mechi ambayo tulicheza kati ya Simba na Entente du Setif ya kule Algeria. Ilikuwa ni mechi ya away, tulishinda goli 2-0 Dar es Salaam, lakini tulikwenda away game. Nakumbuka ilikuwa ni baridi kubwa sana. Nyuzi joto ilikuwa ni 0 uwanjani, kwa baridi kali sana, na tulipata red card ya Nyoso mwanzoni tu mwa kipindi cha kwanza, na tukawa tumeshafunga goli 3 tukiwa pungufu, lakini ndani ya extra time Okwi aliweza kupata goli moja ambalo hakika lilikuwa ni goli la dhahabu niseme. Na maajabu ya goli lile ni kwamba lile goli liliingia, referee akawa anajiuliza kwanza, akawa anaangalia line 2, anamwangalia line 1 afanye nini. Golikipa yule baada ya ile goli kuingia alichukua ule mpira akawa anataka kuanza kama goal kick. Mwamuzi akasema weka kati, na baada ya move mbili, touch mbili, mpira ukawa umeisha. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha sana kuqualify katika Afrika katika uwanja wa ugeni kama vile vile tulivyofanya katika mwaka 2003. Lakini tukio ambalo nakumbuka ni gumu zaidi ni kifo cha Mafisango. Sasa Mafisango alikuwa ni rafiki yangu mkubwa tu, na nakumbuka siku anafariki alinipigia simu akaniita, tukawa nimeongea naye nyumbani. Nakumbuka wakati ule walikuwa wanajiandaa kuondoka kwa ajili ya kujiunga na timu ya taifa, na tukaagana, na bahati mbaya sana nikapigiwa simu saa 11 alfajiri kwamba amefariki, na mimi ni miongoni mwa watu wa kwanza kwenda Muhimbili kwenda kumwangalia. Kwa hiyo ni tukio ambalo nalikumbuka na lilinisikitisha sana.
Baada hapo ya kumuongelea Okwi nikakumbuka kwamba sasa hivi kumekuwa na tetesi kwamba Okwi anarudi tena Msimbazi. Unaliongeleaje hili?
Mimi niseme kwamba Okwi ni mchezaji mzuri na Okwi Simba nyumbani, na mimi binafsi ndiye niligundua kipaji cha Okwi. Nakumbuka akiwa na miaka 17 Uganda, na nakumbuka wakati anakuja Simba mara ya kwanza mwaka 2009 alikuwa kijana mdogo sana, na nakumbuka nilikwenda kwenye familia yake nikakabidhiwa kwamba huyu ni kama mwanao, mchukue mlee. Kwa hiyo Okwi kuja Simba muda wowote si kitu kigeni, ni Simba nyumbani kwake, na naamini kabisa bila ya shaka yoyote kwa asilimia nyingi Okwi tutakuwa naye msimu ujao.
Kuna minong'ono ambayo inaendelea baina ya wapenzi, mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba na hata kule timu pinzani kwamba wewe ni mpenzi na mshabiki mkubwa wa klabu ya Yanga. Unalizungumziaje hili?
Kwanza Simba na Yanga ni watani, kwa hiyo mimi jambo hili linapongelewa huwa nafurahi tu kwa sababu ni jambo la tani, na siku zote wanasema adui mwombe njaa. Kwa hiyo kwa hali yote ile Yanga wakiniombea mimi njaa si jambo la ajabu sana, lakini napenda kuhakikishia mashabiki, wanachama klabu ya Simba, mimi ni Simba damu, ni Simba kuzaliwa watokea utotoni, na Simba sikujua ukubwani. Mimi Simba nimeanza kuiangalia tokewa, nakumbuka nikiwa mdogo kabisa na miaka kama 8, mama yangu mimi alikuwa ananichukua na kaka zangu wananipeleka uwanjani kuangalia mpira, uwanja wa Taifa. Nakumbuka nilikuwa uwanjani katika mechi ya Simba na Raka Rovers miaka ya 70, 78, 80 huko. Nakumbuka mimi nilikuwa kijana mdogo tu wa takriban miaka 10, 11, 12. Kwa hiyo mimi ni Simba siku nyingi sana, na haya maneno yanaongelewa nayachukulia ni changamoto tu za kawaida za kimchezo. Na wajua kama mimi ni Simba ni kiongozi wa siku nyingi, na inawezekana nikawa ni kiongozi niliye madarakani ambaye nayefahamu Simba zaidi kwa kuwa karibu na timu kwa muda mrefu, kwa miaka karibuni. Hakika nilivyoiona ile picha ya yule kijana ambaye alivaa t-shirt ya njano Lakini aliandika jina la Ajib na namba 23 ambayo ni namba ya Ajib. Hakika nilifarijika sana na ilinikumbusha utotoni mwangu, kwa sababu hata mimi nilikuwa wa type hiyo hiyo. Na si kama Simba, tukio lile hatuwezi kuliacha hivi hivi, kwa sababu tunaamini kwamba watoto kama hawa wa leo ndio mashabiki na wanachama wa Simba wa kesho. Kwa kijana huyu tutamwenzi na nafikiri hivi karibuni tutatoa tamko na mambo mazuri yatafuata juu ya huyu kijana.